Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa lori lenye namba za usajili T.301 DPG na tela namba 562 DNV ambaye ametelekeza lori hilo likiwa na viroba 30 ya dawa za kulevya aina bangi yenye uzito wa kilogramu 430. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro, Kamishna Msaidizi wa Polisi Alex Mkama akizungumza na vyombo vya habari leo hii katika kijiji cha Mangae wilayani Mvomero lilikotelekezwa lori hilo, amesema jeshi hilo limefanikiwa kukamata shehena hiyo ya viroba vya bangi baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema kuwepo kwa dawa za kulevya zinazosafirishwa kuelekea jijini Dar es Salaam.
Kama ambavyo tumeongea siku za nyuma hapo kwamba tutaendelea kufanya operation kuhakikisha kwamba tunadhibiti aina zote za uhalifu, na hiki ndio kinachoendelea. Kwa hiyo kwa wakati huu jeshi letu la polisi linamtafuta dereva wa gari namba T.301 DPG ambalo tela lake ni namba T.562 DNZ. Huyu tunamtafuta, hili gari lake ni aina ya Mitsubishi Fuso. Tunamtafuta kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya ambazo mnaziona hapa aina ya bangi. Kimsingi dereva huyu amelitelekeza gari lake baada alipobaini kwamba polisi wako wanamfuatilia, alikuwa ameingia mtegoni. Tukio limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 31 huu mwezi wa 12 hapa maeneo ya Soli, hii ni kata ya Mangae, ni wilaya ya Mvomero, na polisi walikuwa wamepata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna madawa ya kulevya ambayo yanatoka maeneo ya huko porini huko mbali kuja yanataka kusafirishwa kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeweka mtego, na katika mtego huo tumefanikiwa kukamata hii madawa ya kulevya, uzito wake ni kilo 430, lakini tuna pikipiki hizi sita, hizi zilikuwa zinatumika kusafirisha kutoka huko tunakotoka kuja kuleta maeneo haya, na zinaweza zikawa zimewekwa mbaroni. Kwa bahati mbaya hao wameweza kukimbia kabla ya kuweza kuwa wamekamatwa. Ndio maana tunasema kwa tunawakamata wamiliki wa hizi pikipiki ambao ni sita, ni wamiliki wa madereva, lakini pia na hili gari dereva yake pamoja na mmiliki, tuweze kufanya naye mahojiano juu ya hizi dawa ambazo zimekamatwa. Hili gari ukiangalia mifuko mingine hii ni chakula cha kuku na kilikuwa kinasafirishwa kutoka huko Iringa kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo njia aliyoitumia katikati ya chakula kile cha kuku ndio unakuta anaweka ile mifuko ya bangi. Kwa hiyo kwenye ukaguzi wa kawaida tu sio rahisi polisi kuweza kung'amua mpaka uwe na taarifa. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi ambao wanatupa taarifa za kuweza kufanikiwa. Lakini vinginevyo akifunua tu unaona ni chakula cha kuku na harufu ya chakula cha kuku inakuja, basi unaweza ukakata tamaa. Lakini mpaka uwe na taarifa za ziada.